Ndio siku ya kumwona Leonel Christian Ateba, na nichukue nafasi hii kuwatangazia mashabiki wa Simba wale wote wenye shauku na kiu ya kumwona Ateba. Kesho ndiyo siku maalum tarehe 31 ya kumwona Ateba. Tuna hamu ya kumwona mshambuliaji wetu, tuna shauku ya kutaka kuona ubora wake, tuna shauku ya kutaka kuona ana vitu gani mguuni. Kwa hiyo kesho mida kama hii ya saa 10 hapa uwanja wa KMC tayari Ateba atakuwa ameshaanza kuwafurahisha Watanzania. Kwa hiyo wale wote ambao wanataka kumuona Ateba, kesho ndiyo siku yake maalum wana Simba kwenda kumuona. Na mimi niwaambie tu, kila ambaye ataingia katika uwanja wa KMC hapa Mwenge hatajutia kiingilio chake wala hatajutia muda wake. Mambo mapya anayokwenda kuyafanya Ateba katika uwanja wa katika mechi yetu hapa kesho. Tayari wageni wetu wameshawasili tangu juzi na wamefanya mazoezi yao siku zote tatu tayari kwa ajili ya mchezo wetu wa kesho. Logistics zote zimeshakamilika na mipango yote imeshakamilika. Tunasubiri tuamke Jumamosi twende kwenye mchezo wetu dhidi ya Al Hilal. Mchezo huu ni muhimu sana kwetu sisi Simba Sports Club kwa sababu unatupa nafasi ya kuanza maandalizi rasmi kuelekea mechi yetu ya kwanza ya kombe la shirikisho dhidi ya Al Ahli Tripoli ya pale Libya. Tumechagua kwa makusudi kucheza na Al Hilal kwa sababu tunatambua kwamba tutapata kipimo sahihi na kipimo kizuri kuelekea mechi yetu ya kimashindano. Kuanzia tarehe 26 tangu tumecheza mechi yetu ya mwisho na timu ya Fountain Gate, hatuna mchezo mwingine wowote hapo mpaka tarehe 15, siku ambayo tunakwenda kucheza na Al Ahli Tripoli. Kwa hiyo kuna siku nyingi hapo za kufanya mazoezi. Hasa mazoezi pekee hayakupi kipimo halisi wapi timu yako imefikia kwenye ubora na kwenye mbinu, na ndio maana tukaamua kucheza mchezo wa kirafiki, na tunataraji kuwa na michezo miwili ya kirafiki dhidi ya Al Hilal ambayo ni kesho, na mchezo mwingine utakuwa ni tarehe 7 ya mwezi wa 9. Mpinzani tutawaambia tunakwenda kucheza na nani. Tunaamini tutapata kipimo sahihi kwa Al Hilal kutokana na ubora waliokuwa nao, lakini mpinzani tunayecheza naye anafanana kabisa na mpinzani tunayekwenda kucheza naye tarehe 14 ama 15 kwenye mechi ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo tunakwenda kupata ladha halisi ya kile ambacho tunajiandaa nacho katika michuano ya kombe la shirikisho. Ni imani yetu ni kwamba mchezo wa kesho utatupa faida kubwa sana za kimbinu na za kiufundi ili ziwe msaada katika mechi yetu ya kombe la shirikisho.
Wachezaji ambao wameondoka, mwalimu kasema hawajapunguza kikubwa sana, lakini inaonekana wale ambao walichelewa kujiunga na timu sasa kesho wanataraji kupata nafasi ikiwemo kina Ateba.
Tunawakosa wachezaji watatu pekee katika mchezo wa kesho, kwa maana ya Mohamed Hussein Tshabalala, mchezaji ambaye anatumia solar power, lakini vile vile tunamkosa Ali Salim, mlinda mlango wetu huyu, na tunamkosa vile vile Edwin Charles Balua. Hao ndo wachezaji pekee ambao tunawakosa, wapo kwenye majukumu ya timu ya taifa ya Tanzania. Wachezaji wengine ambao wamejumuishwa kwenye vikosi vyao vya timu za taifa, kwa maana mtu kama striker ref kuliko goli Dese Mukwala Steven, yeye yupo na katika mchezo wa kesho atakuwepo. Mara baada ya mchezo huo ndio ataondoka kwenda Uganda kwenda kujiunga na wenzie. Vivyo hivyo kwa mlinda mlango Musa Pinpin Camara, yeye baada ya mchezo wa kesho ndio ataanza safari ya kwenda Guinea kwenda kujiunga na wenzie. Sanjari na Valente Nouma baada ya mechi ya kesho ndio mipango mingine itaendelea ya safari ya kwenda kwao, lakini wengine wote waliosalia wapo. Maana yake ni kwamba katika jopo la wachezaji 30 Wa Simba Sports tutawakosa wachezaji watatu pekee. Hasa ukiangalia kwa upana wa timu yetu hakuna athari yoyote ya kiufundi ambayo tunaikosa. Kwa mfano golini ataendelea kuwepo kama kawaida Musa Kamara, kama sio yeye tunazo option 4 bora za maana kweli kweli. Aishi Manula yuko pale, Abel Hussein yuko pale, pamoja na Ahmed Feruzi yuko pale, hapo hatuna mashaka. Lakini upande wa kushoto itakuwa ni siku maalum ya kesho kwenda kumuona Valente Nouma. Tangu tumemuona kwenye Simba Day hatujamuona tena. Kwa hiyo kesho tunakwenda kumuona dakika 90 Valente Nouma anafananaje anapozima upande wa kushoto. Lakini Edwin Charles Balua anapungua, bado vijana wengine katika eneo hilo wapo. Ladack Chasambi hatujamuona tangu tumeanza msimu, lakini vile vile Saleh Karabaka tumekuwa tukimuona akiingia na kutoka. Kibudeng ndio siku ya kuanza kesho. Kwa hiyo hakuna athari yoyote ambayo Simba Sports tunaipata kuelekea katika mchezo wetu wa kesho dhidi ya Al Hilal. Kusema kweli bado sijapata maelekezo rasmi kutoka kwa viongozi wa juu mechi zetu za kimataifa tutachezea wapi. Kwa sasa niseme tu kwamba sina majibu ya moja kwa moja.
Washikaji zako baada ya kutolewa kwenye Champions League wale wa Mbande, vipi unawaalika kesho anze kujifunza namna gani ya kushiriki michuano hii mikubwa?
Wasije.
Kwa nini? Kwa nini?
Hiyo ni mechi yetu wana Simba wenyewe kuja kuiangalia Simba yetu inajiandaaje.
Ahmed, kikosi
Kwa hiyo au waruhusu waje kujifunza?
Waangalie kwenye TV. TV yao inaonesha. TV yao inaonesha. Kwa hiyo angalia kwenye TV.
sawa. Ahmed,
Uwanjani tunakaa wenyewe tu wana Simba hapa.
kikosi chenu kinaundwa na kundi kubwa la vijana na mnaelekea kushiriki michuano ya kimataifa, labda tutarajie kunaweza kuwa na changamoto hasa ya umri, kwa maana ya uzoefu kwenye mashindano ya kimataifa.
Uzoefu ni mwalimu mzuri, lazima tukiri hilo, lakini wakati mwingine kazi na umri, Yes. Kwa hiyo pamoja na kwamba vijana wetu ni wageni katika michuano ya kimataifa, lakini timu wanaoitumikia kwa maana ya Simba Sports sio timu ngeni, ni timu kongwe. Kwa hiyo pamoja na ugeni wao katika michuano ya kimataifa, lakini wana wajibu wa kufanya vitu vikubwa kwa sababu wanachezea timu kubwa. Hakutokuwa na changamoto yoyote kwa sababu backup ya timu iko pale kwa ajili yao. Na mimi naamini pamoja kwamba ni timu, wachezaji wengi ni wageni katika michuano hiyo, lakini msimu huu tutafanya makubwa na tutafanya maajabu sana.